Bwana Yesu asifiwe. Wassalamu alaikum. Na wasalimu kwa upendo wa Mwenyezi Mungu, lakini pia na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuwa msemaji wa serikali yupo na atakuja kutoa neno la serikali. Sikujua kama nitapata nafasi hii ya dhahabu ya kusema neno, ila kwa bahati nzuri jana nikiwa kwenye msiba pale niliandika mashairi kwenye simu yangu kuhusiana na Gardner. Kwa hiyo kama bahati nimepata bahati nitayasoma. Niliandika: ulikuwa jibu kwenye maswali yetu, njia kwenye safari yetu, mwalimu kwenye shule yetu ya burudani, ja alikupa kazi kuibeba tasnia kwenye jahazi, mkali wa kuzibrandi single, mkali uliofanya watu wakapenda kuzisikiliza jingo. Katika ulimwengu wa kuiga ulifanikiwa kuigwa, jenerali la sauti, saluti zinapigwa. Somo la standard umetufunza vizuri, hata ikiwa kwenye majonzi bado flow ni viburi. Wewe ndio maana halisi ya sanaa, ni upekee. Kwenye mstari huu wa mwisho namwomba Mwenyezi Mungu akupokee. Asanteni sana.
Asante na wale. Karibu sana Lady Jaydee.
Na nina hakika toka moyoni sitakuacha utembee mwenyewe. Uchungu wako ni uchungu wangu na huzuni yako ni huzuni yangu.
Habari za mchana. Kwanza sijui hata kitu cha kuzungumza nianzie wapi, kwa sababu sikuwa nimejipanga na wala sikuwa nimetegemea siku ya leo tafikia hapa tulipo kwa ajili ya kumwaga mpendwa wetu. Lakini nishukuru tu kwa kila mmoja aliyofika kushiriki hapa, na tuendelee kumwombea aweze kupumzika kwa amani.
Asante Lady Jaydee kwa ajili ya salamu hizo. Karibishe mwakilishi kutoka kwa wasanii wa Bongo Flava, Joh Makini, karibu kwa ajili ya kuzungumza mchana huu. Naomba tuweke njia kwa ajili ya watu kupita tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Kwa niaba ya wasanii wenzangu wa muziki wa kizazi kipya nitaongea machache katika kumwaga kapteni wa game Gardner G. Habash. Miaka 9 iliyopita Gardner G. Habash alifanyiwa mahojiano katika kipindi cha Salama Jabir, kipindi cha Mkasi, na swali la kwanza kabisa lililoulizwa aliambiwa atumie maneno matano kujielezea yeye ni nani. Kapteni katika kujielezea yeye ni nani kutumia maneno matano alianza kwa kusema yeye ni hodari. Na kweli sisi wote ni mashahidi, tumeshuhudia kapteni alikuwa hodari, lakini pia yeye alikuwa mtu anayetoa nafasi. Namba 3 alisema yeye ni msikilizaji, kwa maana alikuwa mtu akisikiliza, aliwasikiliza watu wenye shida mbalimbali na kuwasaidia. Namba 4 alisema kwamba yeye alikuwa mtu anayeheshimu watu, mtu wa kuheshimu watu, Gardner G. Habash. Namba 5 akasema yeye ni mpenzi wa Bongo Flava. Sasa hili namba 5 ndilo ambalo lilitawala kile kipindi cha Mkasi katika yale mahojiano, na hapa ndipo sisi wasanii tunapohusika moja kwa moja. Gardner mwenyewe hakuweza kujielezea bila kueleza mapenzi yake kwa muziki wa Bongo Flava. Hivyo nasi leo hii hatuwezi kuelezea mafanikio ya kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava bila kulitaja jina la kapteni wa game Gardner G. Habash. Mwenyezi Mungu ampumzishe mahala pema peponi Kapteni Gardner G. Habash. Asanteni.
Asante. Asante Joh Makini kwa ajili ya kuzungumza ufupi Tanzania. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaykum. Cha kwanza nawapa pole Watanzania wote, wasikilizaji wote wa redio wote, ndugu jamaa na marafiki, familia ya Gardner G. Habash, watangazaji wa Clouds FM na wadau mbalimbali, poleni sana.
Msiba huu sio wenu nyinyi, ni msiba wa Watanzania wote pamoja nami. Lakini napenda niseme, wakati tunajitafakari katika msiba huu wa Gardner G. Habash, tujitafakari kama na wewe hapo ulipo unaweza kuzikwa au kukimbiliwa na watu kama hawa. Gardner alitengeneza maisha yake. Hakuwa mkubwa sana, hakuwa mdogo sana, lakini alikuwa kimbilio la watu. Na ndio maana kila section hapa unaambiwa kwenye Chama cha Mapinduzi, unaambiwa kwenye Precision, unaambiwa kwenye mpira. Ndio maana ya kuishi na watu vizuri. Jitafakari wewe uliokuwepo hapa. Sisi ukidondoka leo tutakuja au umevimbirwa na kile ambacho Mungu amekupa kwa muda? Gardner hajawahi kuvimbirwa na kauli, alikuwa anaongea vizuri, na ndio maana sisi na wenzetu hapa kina Kimbau na nani, tuliposikia msiba wa ndugu zetu au wa kaka yetu au wa rafiki yetu, tukasema haiwezekani, tutaanza hapa mpaka Roma tutafika. Lakini tukajikuna pale panapostahili, tukasema Gardner sio mtu wa chini chini hivi, Gardner ni mtu wa anga, lazima apae na anga. Nimshukuru Matindi na wadau wengine wote tulipowakimbilia na kugonga hodi na kamati ya Clouds FM kwa kutupokea. Lakini mwisho kabisa ni waombe wasanii wenzangu, ndugu zangu, marafiki zangu, hapa hakuna anayejua kesho. Kifo kipo karibu na wewe dakika yoyote, saa yoyote. Tuishi vizuri na watu, tujenge mahusiano mema na tushirikiane kwa kila jambo na kukimbiliana. Baada ya kusema hayo, asanteni sana na Mungu amweke mahali pema GGGG Habash. Tumpigie makofi Gardner G Habash kwa pamoja. Asante.
Asante sana Steve Nyerere.
Bwana Yesu asifiwe. Wassalamu alaikum. Na wasalimu kwa upendo wa Mwenyezi Mungu, lakini pia na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuwa msemaji wa serikali yupo na atakuja kutoa neno la serikali. Sikujua kama nitapata nafasi hii ya dhahabu ya kusema neno, ila kwa bahati nzuri jana nikiwa kwenye msiba pale niliandika mashairi kwenye simu yangu kuhusiana na Gardner. Kwa hiyo kama bahati nimepata bahati nitayasoma. Niliandika: ulikuwa jibu kwenye maswali yetu, njia kwenye safari yetu, mwalimu kwenye shule yetu ya burudani, ja alikupa kazi kuibeba tasnia kwenye jahazi, mkali wa kuzibrandi single, mkali uliofanya watu wakapenda kuzisikiliza jingo. Katika ulimwengu wa kuiga ulifanikiwa kuigwa, jenerali la sauti, saluti zinapigwa. Somo la standard umetufunza vizuri, hata ikiwa kwenye majonzi bado flow ni viburi. Wewe ndio maana halisi ya sanaa, ni upekee. Kwenye mstari huu wa mwisho namwomba Mwenyezi Mungu akupokee. Asanteni sana.